Haleluya, haleluya, haleluya. Shalom, shalom, shalom pendwa. Natumai uko sawa. Natumai Bwana anakuhifadhi, amekulinda, ako nawe hadi wakati huu. Leo iko joto jingi sana, lakini Bwana ni mwema. Mungu ako katika kiti chake cha enzi na anatawala na atatuhifadhi, atatulinda na atakuwa nasi hadi wakati huu. Kwa majina naitwa Onyango Erick. Leo nimejaa na furaha kushiriki neno la Bwana. Leo nataka kuguza mlima, lakini mlima wa kanisa. Leo nataka niguze nguzo ya kanisa. Leo nataka tuegemee katika mambo ambayo inasaidia kanisa. Nashukuru Mungu kwa neema kuniwezesha kuongea kila mada ambaye ananiwezesha. Leo nataka tuangalie wazee wa kanisa. Leo nataka tuchambue wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa. Wengine wanawaita wababa wa kanisa. Wengine wanawaita mubabas wa kanisa. Wengine wanawaita mabudaa wa kanisa. Wengine wanasema fadhela wa kanisa. Wengine wanasema bazuu wa kanisa. Wengine wanasema bazenga wa kanisa. Hawa ni kikundi ambao ni wa maana sana. Walikuwa na mchango mkubwa katika Agano la Kale. Na vile vile pia kanisa mitume, wazee walifanya kazi kubwa sana. Na ninataka tujue kwamba wazee ni wa maana sana. Hakuna kanisa inaweza kufanya vyema bila wazee. Hakuna kanisa itapiga hatua bila wazee ambao wamesimama kidete. Hakuna kanisa itakuwa na nguvu bila wazee ambao wamesimama wima. Ndio maana ni vyema tujifunze kuhusu wazee. Mimi nafundisha watumishi wa Mungu na mara nyingi sana nawaeleza, hakikisha kwamba wakati unachagua hiyo jopo la wazee, zingatia maneno haya. Maana wazee wanaweza kusambaratisha kanisa ama wanaweza kujenga kanisa. Ukiangalia kanisa ambayo iko na nguvu, angalia pia hao wazee wanakaa namna gani. Ukipata kanisa ambayo ina yumba yumba, pia wale wazee maisha yao wanayumba yumba. Kwa hivyo ni vyema sana tuangazie mambo hii ya wazee. Unajua wazee ni kitu ama ni wajibu, ni jukumu ambaye mtu anajitwika mwenyewe. Ni mtu anafanya uamuzi wake mwafaka. Hakuna shurutisho, hakuna ile hali ya mtu kukuambia kwamba lazima ukuwe mzee, lazima ukuwe katika hii jopo la wazee. Ni mtu anafanya uamuzi wake, anachagua kwa hiari kukuwa mzee wa kanisa. Kwa hivyo ukikuwa pale unalazimishwa, ujue pale iko tatizo. Ukikuwa pale watu wanajaribu kukuambia nini nini ili ukuwe mzee wa kanisa, jua pale iko shida. Inafaa itoke moyoni mwako ili ujivunie hiyo kazi, ili ujitolee kwa hiyo kazi, ufanye hiyo kazi kwa upendo na moyo wote. Kwa hivyo kazi ya wazee wa kanisa ni kazi ya hiari. Biblia inasema kitabu cha Timotheo wa kwanza, waraka wa Paulo kwa kijana Timotheo wa kwanza 3:1, msemo huu ni wa kweli, mtu anayetaka kuwa askofu huyo anatamani kazi nzuri. Kwa hivyo ni kazi mtu anataka, ni mtu anafanya uamuzi, ni mtu anaona ninafaa. Kwa hivyo ni kazi yote ya Mungu, ni kazi mtu anavyotaka, si kusurutishwa, si lazima, lakini umefanya uamuzi. Kuna makanisa ambayo iko na hii mfumo ya wazee wa kanisa, wale ndio kusema, wale ndio wanafanya uamuzi, wale ndio wanateua hata mchungaji. Inaitwa Presbyterian. Kanisa kama PCA ndio inachukua hiyo mfumo. Pale wazee ndio wanafanya uamuzi, wazee ndio wanafanya Fanya kitu chochote, kama ni miradi inaongozwa na wazee. Kwa hivyo wazee wako na upato, wazee wako na uzito kuliko hata mchungaji. Na hii ndiyo ilikuwa mfumo ya kanisa ya mitume. Kwa hivyo tuangalie kazi ya wazee. Ndio maana ukiteuliwa ni vyema ujue kazi gani unafaa ufanye. Lazima ujue, kimombo anasema the scope. Lazima ujue wajibu wako. Usikuwe tu mzee lakini haufahamu kazi yako. Ukuwe tu mzee lakini uko pale haujui wajibu na jukumu lako. Wazee wako na kazi nne. Kama we ni mzee wa kanisa, kama we ni mchungaji, kama we ni askofu, ni vyema ufuatilie masomo haya. Wazee wako na kazi nne kwa kanisa. Cha kwanza, wazee lazima wakuwe waombezi. Ukiwa we ni mtu hupendi maombi, usitake kuwa mzee wa kanisa, maana hiyo ni kazi ya maombi. Unashikilia kanisa kwa maombi, unapigana vita vya kiroho, unapigana na ngome, maana wewe ndio nguzo ya kanisa. Kwa hivyo wazee wa kanisa lazima wakuwe waombezi. Wachungaji wanaumia sana, maana wanateua watu ambao si waombezi. Biblia tuambia kwamba ukiwa mgonjwa usiende kwa mchungaji, tafuta wazee wakuwekelee mikono utapona. Maana Biblia inatambua wazee ni waombezi. Wazee ndio wanafaa, si ati mchungaji lazima ahutubie ahudumie watu wengi. Wazee wakuwe pale wanaweza kuomba, wazee wakuwe pale wanaweza kuteua, wazee wakuwe pale wamejazwa na Roho. Biblia tuambia kitabu cha Yakobo 5:4, kitabu cha Yakobo 5:4. Ndio wakati we ni mzee wa kanisa, mara nyingi sana nimepata mwaliko kuja utuunge, lakini ukiangalia hiyo jopo unapata si waombezi. Wazee wanafaa kuwa waombezi. Kitabu cha Yakobo tukisoma 5, kitabu cha Yakobo 5 tukaenda pale 14, Biblia tuambia hivi. Samahani, na nimefungua Petero baada ya Yakobo, ndio inatatiza kidogo. Aha. Je, yuko mtu mmoja? Nasoma Yakobo 5:14. Yakobo sura 5 mstari wa 14. Je, yuko mgonjwa kati yenu? Anapaswa kuita wazee wa kanisa, nao watamuombea na kumpaka mafuta kwa jina la Yesu. Wakiomba kwa imani, mgonjwa ataponyeshwa. Bwana atamtia nafuu na dhambi alizotenda zitaondolewa. Kwa hivyo wazee ni watu waombezi. Wazee ni watu wanapenda kuombea watu. Kwa hivyo ukiteua wazee ambao hawapendi maombi, unafanya makosa kubwa sana. Utakuwa na mzigo, utalemewa, maana kila mtu atahitaji maombi kutoka kwa mchungaji. Lakini ukikuwa na wazee ambao ni waombezi, itakuwa mtu akuwa mgonjwa, unamwelekeza kwa mzee fulani. Akiwa na tatizo, unamwelekeza kwa mzee fulani. Ndio maana Yakobo anasema, je, kuna yeyote yule ambaye ni mgonjwa aende pale kwa mzee, amwekelee mkono, ampake mafuta, na ule mtu atapona na dhambi zitasamehewa. Kwa hivyo wazee walikuwa waombezi. Wazee walikuwa waombezi. Kama we ni mzee wa kanisa na una hii tabia maombi, haupendi maombi, anza polepole. Hakuna mtu alizaliwa akijua vyote. Mambo mengi tunajifundisha. Anza kwa maombi, penda maombi, maana nyinyi ndio mmefanya wachungaji wanasumbuka sana. Watu wanaongoja foleni, inaongoja mchungaji awaombee, naye wazee wajui kazi yao. Inafaa ikuwe pale wazee wanaambiwa, wewe utaombea wale, wewe utaombea wale, wewe utaombea wale, maana hiyo ndio ilikuwa kazi ya wazee. Lakini wazee wa siku hizi Tunashindana kuwa tuna vitambi, hatupendi maombi, tunajivunia magari na manyumba ya kifahari, tunajivunia zile vitu ambao tumewekeza, lakini tunasahau wazee walikuwa waombezi. Wamama ndio siku hizi waombezi. Makanisa ni wamama wanajitokeza kwa mambo ya maombi. Ukienda kwa mamikesha, wanawake wamejaa, wazee wanang'orota fofofo. Wazee wa kanisa walikuwa waombezi. Kwa hivyo ukitaka kuwa mzee wa kanisa, penda maombi. Wazee walikuwa wanatawaza watu. Hiyo ni jukumu namba 2. Walikuwa pale wanatia watu wakfu. Wazee walikuwa wanapaka watu mafuta. Ilikuwa kazi ya wazee wa kanisa. Juzi nimehuzunika sana. Kuna mchungaji ako pale katika ile flyover ya Kware. Alikuwa pale anatia wakfu madhabahu. 90% ya wale watu walikanyaga hiyo madhabahu walikuwa wanasiasa. Mpaka ulikuwa unafikiria kwani wanazindua chama cha kisiasa? Kwani mambo yao wanafanya siasa? Alialika wanasiasa wote, wale wa pale Eastern na wale wote wa Nairobi wa jamii ya Kikamba walikuwa pale, mpaka wengine ikakuwa jukwaa na ilikuwa pale siasa imechacha. Kwa hivyo wale watu walikuja, na hii ni mahali pa wazee. Waite wakule pilau baadaye, waite siku ingine, lakini mambo ya kiroho unaita wazee, unaita wazee. Juzi Kiengei anatawazwa kuwa askofu, 60% ni wapagano ndio wanasimama katika hiyo madhabahu. 90% unaona watu wanajiunganisha naye. Kina Diana Bahati ndio anapewa kipaza sauti, na kuna mzee pale anasauliwa. Wazee walikuwa mahala pa kutia watu wakfu, wazee pale ndio wanahitajika, maana ile ni mambo ya kiroho, maana pale ni mambo ya kung'oa mambo ya muovu shetani. Lakini nahuzunisha, nilikuwa naangalia mabano, naona pale wanasiasa ndio wamejaa, watumishi wa Mungu nang'ang'ana kuona wamejaa picha ya wanasiasa pale kwa Mololo. Nikashangaa sana. Hii ni kitu ya kiroho. Mambo ya kiroho hauchanganishi na kisiasa. Mambo ya kiroho uchanganishi na urafiki. Mambo ya kiroho ni vita ya kiroho. Angalia Timotheo akipakwa mafuta, mambo gani yanaendelea? Kitabu cha Timotheo wa kwanza tukisoma 4:16, Biblia inasema nini? Angalia sana.
Environment horeru, karĩera kau, andũ thaa ici nĩ mararĩma mũno. Ta rĩu mwena ũcio wa Makutano rĩ, andũ nĩ mararĩma kwanjia kũruta nyanya.
Angalia, usiache. Timotheo wa kwanza sura 4:14, usiache kutumia kile kipaji cha Kristo ndani yako ulichopewa kwa maneno ya manabii na kuwekewa mikono na wazee. Kwa hivyo wazee kazi yao ni kuwekea mikono. Unaleta kina Bahati wa kuwekelea mikono ofisi ya askofu. Mchezo gani mnaleta kwa madhabahu? Wanasiasa, watu wa sarakasi. Mambo ya ordination ni mambo ya kiroho. Ndio maana Paulo anaambia Timotheo, wale watu ulekelewa mikono na wazee, wacha wazee wa kanisa wakuwekelee mikono. Unaekelewa mikono na kila mtu. Paulo anaambia Timotheo, usipende kuwekelewa mikono, maana kuna wengine wanakupitishia dhambi zao kupitia kuwekelewa mikono. We kila mtu niekelee mikono. Umekutana na mtu pagano, wengine wametoka lodging, wengine wametoka kunyonga, wengine wametoka uchafu, wanakuwekelea mikono. Wengine ni wauaji, wengine ni wabadhirifu wa fedha, wengine ni wafisadi, wengine ni mashoga, wengine ni mabasha, wanakuwekelea mikono. Ndio maana unapata baada ya muda ordination kanisa inakufa. Niko na nyingi mfano nyingi sana ya makanisa tumekula mchele ordination na wakati wa ziko, maana mikono uliowekelewa.
Hiyo ni kazi ya wazee. Wazee wa kanisa wamejazwa na Roho, wanakuwekelea mikono, wanatamka baraka, wanatamka uwepo wa Bwana, wanaalika Roho wa Bwana juu ya hiyo huduma, juu ya hiyo maisha, juu ya hiyo ndoa. Wazee wanaekeleana mikono. Unaekelewa mikono na mtu yoyote, unaekelewa mikono na ule mtu ambaye anauza mihadarati, unaekelewa mikono na mtu mchafu, unaekelewa mkono na mtu ambaye ako na cheche ya matusi. Wazee ni watu wa kuekeleana mkono. Kwa hivyo wewe kama ni mzee wa kanisa, kuna mtu pale anapewa tawaza, hiyo ni jukumu lako kuwekelea mkono, kutamka baraka. Lakini we pale umealika wanasiasa wote, wazee wako pembeni, wazee wa kanisa hataonekani. Wazee wa kanisa hiyo siku umeweka kuwekeza magari, wazee wa kanisa hiyo siku umeweka kunawisha watu, wazee wa kanisa hiyo siku umewaweka pale wakiwa wanafanya kazi ambaye si ya wazee. Wazee ni wa kuwekeleana mikono, wazee ni wa kukuwekelea mikono. Hiyo ni kazi ya wazee. Ndio maana Paulo anaambia Timotheo, usiache kutumia kipaji chako cha Kristo ndani yako ulichopewa kwa maneno ya manabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Kwa hivyo we ni mzee, hakikisha mikono yako ni safi, maana hiyo mikono ni ya kuwekelea watu mikono, ya kuwekelea watu, ni ya kutamka hatima ya watu, ni ya kuvunja laana kizazi. Hiyo mikono ni ya kubariki watu, hiyo mikono ni ya kufanya mtu abobee. Lakini we ni mzee, mkono wako ndio uchafu, unaekelea watu mikono, hiyo inakufa. Unaekelea watu mikono, ndoa inakufa. Maana hiyo mikono umeichafua, hiyo mikono umeinajisi, hiyo mkono imedungadunga, hiyo mikono imeshikashika, hiyo mikono imefanya mambo. Kuna mzee nilikuwa napitia michochoro. Unajua mara nyingi nikichelewa mimi napenda kupitia hizi njia za mkato. Hata kuna ndugu aliniuliza, we pasi wewe unakuaga aje, kwani unachoma? Maana kila chom, kila mahali unanipata, kila choche unanipata, nikienda hii choche unanipata, kwani wewe unachomaga? Kwa hivyo unapata, nilipata huo mzee wa kanisa, watu wako pale wanachoma, hata yeye pale ako pale ameshikilia chake anakasikizia. Na ni mzee nilikuwa namheshimu sana. Wakati huo anajihukumu, akiniona ananikwepa, maana tulikuwa tunaongea mambo ya Mungu, lakini nilimpata red handed akivuta bangi. Kwa hivyo hiyo mikono unatarajia kuwekea mikono itakupitishia hiyo tamaa ya bangi. Hiyo mikono, mwingine pale ni mlevi, wakati anakuwekelea mikono, hii mikono inakupitishia hiyo roho, tamaa ya pombe. Ndio maana Paulo anaambia Timotheo, chunga mikono unaowekelewa na chunga mikono ambayo unawekea watu, maana pale kuna hiyo kupitisha hizo roho chafu. Ndio maana watu wanabadilika. Wazee wa kanisa walikuwa ni wafundishaji wa neno, walikuwa walimu wa neno. Kwa hivyo kama ni mzee na upendi maandiko, unafanya makosa. Wazee walikuwa wanapenda maandiko. Mzee kama ana muda, kama ako na muda mwingi, ako kwa maandiko. Angalia mfano wa Waislamu. Kwa duka Muislamu ako na kitabu cha Koran, kwa ile botiki yake, kwa ile kinyozi yake, kwa ile duka yake, kama kuna wateja anasoma Koran. Lakini unapata mzee wa kanisa ana kitabu chochote, ana Biblia, siku yote hajasoma Biblia, wiki mzima hajasoma Biblia, anategemea mafunzo ya mchungaji. Hiyo si kazi ya mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa anafaa kuwa anasoma Biblia kila siku, maana yeye ni mwalimu. Mchungaji kama ni mgonjwa, mzee pale anatumwa. Mchungaji kama anahitajika mahali, amealikwa na hana muda, anatuma mzee, maana anajua ako tayari. Ni kama mwanajeshi. Mwanajeshi huwa tayari wakati wote. Mashambulizi kitoka, ako tayari. Hata akuwe mchungaji wa wanajeshi, yuko tayari vitani. Hata mpishi pale Ako tayari vitani. Hata yule wa kushona mavazi anajua vita na ako tayari, maana anajua katika ikambi mashambulizi inaweza kutokea. Hivyo ndivyo wazee wa kanisa wanafaa kuwa tayari kwa kufundisha, ni walimu wa neno. Ndio maana Biblia inasema wanahitaji heshima maradufu.
Angĩkorwo we
Timotheo wa kwanza 5:17. Timotheo wa kwanza 5:17. Biblia inasema
na nĩ wakuona
viongozi wa kanisa wanaongoza watu vizuri, wanastahili kupata riziki maradufu, hasa wanaofanya bidii katika kuhubiri na kufundisha. Kwa hivyo hii ni kazi ya watumishi wa Mungu. Mchungaji anahubiri kila siku, afya yake inadhoofika, hana mapumziko, maana kuna mzee hajajiandaa. Wazee wanafaa wajiandae ili wapate heshima maradufu. Mzee anayehubiri si mzee anayetoa, ni mzee anayehubiri, si mzee ambaye ana maana. Hata Yesu ukiangalia, unajua kuna dhana ati juu anatoa pesa, kwa hivyo nimweke mzee, maana juu ako na mapato, maana juu ako na cheo, maana juu ako na wadhifa, maana ako na usemi, namweka mzee. Hiyo ni dosari. Ukisoma Luka 8:1-3, kuna wanawake watatu, Mary Magdalene, kuna Joana, Suzanne, walifadhili huduma ya Yesu, lakini hakuna cheo Yesu aliwapa. Kwa hivyo wazee wa kanisa wanahitaji walimu wa neno, watu wanaofundisha neno, watu ambao wanahubiri Injili.
Kũrĩ na nginya
Maana huu mzee anafaa akipata kijana pale anamhubiria, anamleta kanisani. Akipata mzee mwenzake anamhubiria pale, anamleta kanisani. Ndio maana wazee wa kanisa wanastahili wakuwe watu walimu wa neno, nao ndio wanapata heshima maradufu, maana ni wahubiri wa neno, wanastahili kupata riziki maradufu.
Tondũ njĩkaga investment nĩ ũndũ wa
Biblia kimombo inasema double honor,
ona o ũrĩa
maana wanahubiri na kufundisha wazee wa kanisa. Kwa hivyo wakati unateua, maana tunajua kwamba wakati huu ndio makanisa mengi yako na uchaguzi, watu wengi wanabadilisha. Inafaa uzingatie walimu wa neno, watu ambao wanaweza kufundisha, watu ambao utajivunia. Mchungaji anakaa pale, maana Biblia inasema kwamba ni vyema pia unyunyuziwe maji.
Na niĩ nginya kũndũ
Kwa hivyo mzee pale, mchungaji anakaa ananyunyizwa maji na huyu mzee, inakuwa nzuri sana. Lakini unapata mchungaji hata akiwa na homa, hata akiwa mgonjwa, hata akiwa na maumivu, maana akiangalia pale hakuna mzee anaweza kusimama, hakuna mzee anaweza kuhubiri, hakuna mzee anaweza kuwakilisha.
Ngiri ici cianjaigĩrĩra rĩ,
Mchungaji akikwama pale kwa jam, kanisa inaongoja mchungaji. Hakuna yule atapigiwa simu aambiwe ndugu fulani fulani, ingia pale peana neno.
Ũka have a good time
Maana tujajiandaa. Wazee ni walimu wa neno.
ũkarara toro.
Na cha nne, kazi ya wazee ni kuhifadhi kanisa, ni kuhakikisha kanisa inadumishwa, ni kuhakikisha kwamba kanisa inaendelea. Unajua kanisa ikianguka, si mchungaji anafaa laumiwe, ni ile wazee wamesimama naye. Kanisa ikisambaratika, ni wale wazee ndio wanafaa kulaumiwa, maana wale wanahitaji kuendeleza kanisa. Wakati Yoshua aliaga, ni wazee walishikilia hiyo magurudumu na kuendeleza kazi ya Mungu. Mchungaji anakufa, kanisa inakufa. Mchungaji anastaafu, kanisa inakufa. Mchungaji anapata shida, kanisa inakufa.
Tũrathiĩ na ngari citũ.
Na tumejua mingi, maana wazee wamekosa kuwajibika. Wazee ni kuendeleza hiyo kazi. Mchungaji akipata shida, kanisa inaendelea, maana kuna wazee wanasimama kwa pengo. Wazee
Kwĩragwo
Wanaendeleza. Tuangalie vile Yoshua aliaga, mambo gani yaliwafika. Tukisoma Joshua chapter 24 ya mwisho mwisho, 24 verse 31, maandiko nasema, as long as Joshua lived, the people of Israel served the Lord. After his death, they continued to do so. As long as those leaders were alive, who had seen for themselves everything the Lord has done for Israel. Kwa hivyo wakati wazee walikuwa, kanisa ilisimama wima. Licha ya Yoshua kuaga, maandiko inasema kanisa iliendelea. Maana hako na wazee ambao wanasimama, wazee walimu wa neno. Ndio Yoshua amekufa, lakini neno lazima iendelee. Napenda kile kibao, lazima neno iendelee. Hata kiaga lazima neno iendelee, maana kuna wazee ambao wako na neno la Bwana, ambao wamejawa na Roho Mtakatifu, ambao wanaendelea mpaka wateue mrithi wa mchungaji wao. Hawakuanza kulia, hawakuanza kutetemeka, hawakuanza kubabaika, maana ni wazee wamesimama wima. Kwa hivyo wazee wako na kazi kubwa sana. Kama kuna mzee analaza damu, ajue ako na kazi kubwa sana. Kama kuna mzee wa kanisa bado hajitambui, ajue kazi ni kubwa sana. Kwa hivyo wewe kama ni mzee wa kanisa, ujue kazi ni kubwa sana. Hata kama ni wewe, inafaa ukuwe kwa maombi, inafaa ukuwe mtu ambaye anasoma maandiko, akuwe mtu kali kwa gari yako. Hakikisha kwamba unasoma, unajiunganisha na Mungu, maana kanisa inakutegemea. Yoshua aliaga, lakini kanisa iliendelea, maana kuna wazee ambao walijua kazi yao. Tuangalie ni nini ya kuangalia katika uteuzi ya wazee. Tunaangalia mambo yapi katika uteuzi ya wazee? Tunaangalia mali yao, tunaangalia jina lao, ama tunaangalia mambo yapi? Kitu cha kwanza, lazima uangalie mtu ambaye amekomaa. Mzee wa kanisa lazima akomae, maana kuna mambo anasaidia mchungaji kutatua. Kuna watu anatangamana nao, kuna watu anawaelekeza, lakini kama hajakomaa inakuwa tatizo. Ukiwa hujakomaa utatamani mabinti wa kanisa, maana hujakomaa uweze kuwa na self control. Kama hujakomaa utakuwa na mabishano na watu kila mahali, maana hujakomaa. Utakuwa ubishi kila siku, maana hujakomaa. Utakuwa unajaribu mabishano, mashindano, maana hujakomaa. Kuna wazee umetumwa usaidie mtumishi wa Mungu, lakini juu hujakomaa unakuwa kama Kora, unaleta mabishano, unaleta ugeuzi. Mzee wa kanisa lazima akuwe amekomaa. Mtu akwambia siri yake isalie fiche. Wacha, kuna wazee unakuja kwako unamwambia dadi, leo ni kubaya, nimetoka mjengo, nimetoka Nunge, niangalie kaunga. Mzee mmoja hajakomaa ataanza kukusema ule mzee, ule kijana, ule mzee, ule kijana, ule ni mzembe, ule ni nini, ule ni nini, ule ni nini, maana hajakomaa. Mzee amekomaa anakuambia sikiza, usijali, kesho itakuwa sawa. Hata kama sina msaada naweza ni kukuongelesha. Watu wameogopa sana kushiriki mambo yao, maana kuna watu wako tayari kuwatangaza, kuna watu wako tayari kuwasema, kuna watu wako pale kuhakikisha kwamba wanakufanya udharauliwe. Ndio maana watu wanajitia kitanzi, maana ukiambia mtu, hakuna mtu anaweza kuhifadhi siri yako, maana wazee wajakomaa, wazee wamekuwa wamekomaa. Hakuna haja watu waongojee mchungaji akuje. Unaangalia tu mzee, unamwendea, amekomaa, anakupa suluhu. Unapitia mambo, changamoto kwa ndoa, mzee amekomaa, atakushauri, akwambie nilikuwa pale, nilipitia hivi, Na nikakwepa hivi, maana amekomaa. Lakini tuko na watu wapumbavu, watu wa hasira. Ukiona wazee wanapigana ndani ya kanisa, hiyo ni ishara tosha wajakomaa. Nilikuwa na somo kuhusu kundi ya watu wapumbavu, the company of fools. Sitaegemea pale, sitarejelea pale. Kitabu cha Methali 14 unaweza kujisomea hatari ya kuzungukwa na watu wapumbavu. Wanafaa kuwa wamekomaa. Watumishi wa Mungu wanafaa kuwa watu wamekomaa kiroho na kimwili. Angalia vile Biblia tuambia, kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 kuanzia 8 hadi 13. Hawa ni hawa wazee. Biblia imekusaidia. Ni mambo tu ya kuenda na kujiangalia, kujitazama. Haya mambo ambayo yamenakiliwa hapa ni gani ya kufuatilia? Maisha yangu iko hapa. Kwa hivyo ni kitu cha kuangalia na kujirekebisha. Hujachelewa bado, unaweza vile kuirekebisha. Timotheo wa kwanza 3:8 hadi 15. Wasaidizi katika kanisa wanapaswa kuwa watu wenye tabia njema na wanyofu. Kwa hivyo inafaa kuwe mtu wa tabia njema. Hauwezi kuwa mzee wa kanisa na wewe unatusiana. Hauwezi kuwa mzee wa kanisa na wewe mavazi yako ni mbaya. Una kijeli watu, unadharau watu, unapiga watu. Inafaa kuwe mtu ambaye ako na tabia njema, mtu ambaye apigi mke wake, mtu ambaye anaishi vyema na mke wake, mtu wa tabia njema. Si wewe ni mzee wa kanisa na unakuja kanisa unanuka sigara, unakuja kanisa unatoa pesa, risiti ya pombe ya baa inaanguka pale. Unaenda kanisa, unaenda pale na uko na mahusiano, unapatikana kwa vilabu. Akuwe mtu wa tabia njema na mtu mnyofu, wasiwe wenywaji mno wa divai au tamaa kifedha, wasiwe walevi. Kama unapenda mvinyo, achana hiyo kazi, maana nimekuambia ni kazi ya hiari, ni kazi ya kujitolea, ni kazi umeipenda mwenyewe. Kwa hivyo mzee wa kanisa ni mtu ambaye asiunganike na mvinyo, hata kama ni washirika wako wanakunywa, jitenganishe nao. Usikuwe mbali unapatikana kwa pombe, watu wanajua we ni mzee wa kanisa. Kuna kijana aliambia aliacha kwenda kanisa maana anakunywa na viongozi wa kanisa. Mzee wa kanisa asipatikane na mvinyo au tamaa kifedha. Tunajua kuna ubadhirifu wa kifedha kwa makanisa, ninafanywa na nini? Wazee wa kanisa. Kwa hivyo kawe ni mzee wa kanisa, usikuwe na tamaa ya kifedha, maana ukiwa na tamaa ya kifedha mtaanza mbinu za kibinadamu na mtapoteza watu, mtakuwa kanisa imekufa kama kanisa ya Sardis. Usoma kitabu cha Ufunuo 3, kuna makanisa yamekufa, maana watu wanafanya maovu, watu wamependa pesa, watu wamependa mvinyo, watu ni wanafiki, wanafanya kanisa inakufa. Ndio maana Bwana anaambia watu wasiende Betheli, wasiende Beersheba, maana siko pale, ile ni kanisa imekufa. Wakati wa Eli, maandiko inasema kwamba Roho wa Bwana hakuwa ndani ya hekalu, maana ni kanisa imekufa. Wazee wakifanya maovu, kanisa inadidimia, kanisa inakufa. Wakuwe watu ambao ni wenye hekima, si wapumbavu. Hekima. Wakuwe watu ambao wako na kitu ambacho nasema wachagua wake zao, maana hii ni ofisi, lazima ukuwe unaangalia mme na mke. Mzee wa kanisa mke wake asikuwe kama mke wa chief.
Asikuwe mtu ambaye ni anapenda masengenyo. Unajua wake ya viongozi ndio wanasambaratisha kanisa, maana wanatoa siri nyingi, wanapenda masengenyo, wanasengenya watu, watu wanasikia, wanatoka kanisa. Wakiona mume wake anaongelesha msichana, wanaanza masengenyo, wanaanza kusema ananipokonya mme, alafu pale inaleta shida, maana watu wale wanawake wanapenda masengenyo, na wakuwe watu wenye tabia njema. Kwa hivyo hao wanawake wakuwe kielelezo, wanavaa vyema, wanaongea vizuri, wanakuwa watu wa mashauri, wakuwe watu wa tabia njema kama wanaume wao. Wamama wake wa viongozi wa kanisa, au watu wake zao wanafaa kuwa waaminifu. Kwa hivyo mzee unachaguliwa pale, unajua mke wako anagawa kugawa, mke wake anagongwa kugongwa, mke wako anakuwa mkarimu kwa kuteremsha bendera. Hiyo ujue, enda kwanza kwa maombi, ambia Bwana, hii roho ambayo imekuja kwa mke wangu iondoe katika jina la Yesu. Nilikuambia maovu ni roho anaingia ndani ya mtu. Mtu ya usherati ni roho ameingia. Mtu ulevi ni roho anaingia. Kama vile roho mchafu alivyoingia katika Yuda Iskarioti, vile roho mchafu aliingilia Petero, vile roho mchafu alikuwa anaingilia mfalme Sauli, ndivyo roho mchafu anaingia ndani ya watu. Kwa hivyo kama wewe ni kiongozi wa kanisa na mke wako anagawa kugawa, enda kwa maombi, ambia Bwana nisaidie, maana bila wewe siwezi. Kiongozi wa kanisa anafaa kuwe mtu wa mke mmoja. Hawezi kuwa na mke, wewe ni kiongozi wa kanisa na uko na mke Kawangware, na uko na mke Buruburu, na uko na mke sijui Kangemi, na uko na mwingine ndogo ndogo. Kila mahali uko na ndogo ndogo. Unaambia mke naenda mkesha, kumbe umeenda pale kwa ndogo ndogo. Mzee wa kanisa ni mtu wa mke mmoja, ni mtu anaheshimu ndoa yake, ni mtu ambaye anajisi kitanda chake cha ndoa, ni mtu ambaye anachovya asali yake. Kitabu cha Methali 5 inatuambia kwamba zoa maji kwa kisima chako. Kwa hivyo ule mtu ni mtu ambaye anatambua kisima chake, atoi maji kwa kisima tofauti tofauti. Hiyo ni kwa mafumbo. Akuwe mtu wa mke mmoja, akuwe na mke mmoja na aongoze familia yake vyema. Akuwe mtu anaongoza familia yake vyema. Msaidizi katika kanisa lazima awe na mke mmoja na awezaye kuongoza vyema watoto na nyumba yake. Hawezi kuwa wewe ni kiongozi na watoto wako ndio anashika watu ngeta. Hawezi kujiita kiongozi na watoto wako ndio anauza mihadarati. Hawezi kujiita mzee wa kanisa na watoto wako ni walevi. Watoto wako ndio mashoga, wanapigania haki ya mashoga, wanapigania haki ya mabasha, wanafanya uovu. Hiyo jipige tarubini, enda kwa magoti, ambia Bwana, nyosha familia yangu, nataka nikuwe mzee ambaye anapata utukufu, ambaye anapata riziki, ambaye anapata heshima maradufu. Vile unaishi na watoto wako, vile unadumisha ndoa yako, vile upigi mke wako, watoto wako watapenda Mungu wako. Lakini kama wewe unapiga mke wako, unatusi mke wako, unatusi majirani, ujue kwamba watoto wako watachukia Mungu wako na utakuwa mzee ambaye ni bure. Familia yako. Maana wasaidizi wanaofanya kazi yao vizuri hujipatia msimamo mzuri na wanaweza kusema bila hofu juu ya imani yao katika Kristo. Kwa hivyo tabia yako ikikuwa nzuri, utakuwa waraka ya kusomeka. Wakati unakuwa mtu ambaye ako na nidhamu, kielelezo njema, watu wanapendezwa na Mungu wako, ninakuwa rahisi kuhubiri.
Majirani wanatambua huyu mtu ameokoka. Kuna wazee wa kanisa akisema Bwana asifiwe, watu wanasema fadhali kwenda jehanamu. Kama huyu anaenda mbinguni atanitangulia, nitamtangulia. Kwa hivyo ile imani yake ni hofu, ni nyofu. Imani yake imesambaratika, maana huyu mtu ako na unafiki. Watu wapendi Mungu wake, watu wamsemei vyema. Timotheo kila mtu alikuwa anamwongelea vyema, anasema kijana ni kijana mzuri. Watu wanakusema vipi? Wewe ni mzee wa kanisa, lakini uchunge usibanduliwe. Paulo anasema kwamba anapigana vita vyema, anakimbia mbio vizuri ili asiweze kubanduliwa nje. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza ukisoma pale 10, asibanduliwe nje. Ndio maana anakimbia vyema. Unaweza kuwa mzee wa kanisa na ubanduliwe nje. Unaweza kuwa mzee wa kanisa na akwambie sikujui, akwambie toka hapa we mbwa, ukose kwenda katika Yerusalemu ya Bwana. Kwa hivyo anafaa kuwe mtu wa hekima, akuwe kiongozi, ukuwe mtu ambaye si ati uko pale tu kukaa, ukuwe na maono, unakuja na ruwaza, unakuja na mpangilio. Wazee wa kanisa ni watu ambao unatazama, umetembea sana, umeona kile kitu kinafaa kanisa. Hii tunafaa tukuwe na hii ratiba, tunafaa tukuwe na hii program, tunafaa tukuwe na hii kitu italetea nafsi. Huyo ndio mzee wa kanisa. Ni watu ambao wako na leadership, ni watu ambao wako na maono, si tu kulaza damu. Juu unaleta pesa unalala, juu unaleta pesa unaona hakuna kitu nafaa nichangie. Una mashirika, umetembea sana, uko na watu unajua, lakini ile hekima na busara yote haisaidii kanisa. Lazima ukuwe kiongozi, unasema hii haifai, unasema hii inafaa. Kiongozi, mzee wa kanisa. Hao watu walikuwa katika Agano la Kale na walikuwa na jina tofauti tofauti. Unajua Agano la Kale inaongelea wana wa Israeli, Agano Jipya inaongelea kanisa. Kwa hivyo hao wazee walikuwa katika Agano la Kale. Agano la Kale utawapata Kutoka 13:16, wanaitwa viongozi wa Israeli. Ni sawa tu na viongozi wa kanisa, viongozi wa Israeli. Ukienda pale pia Kumbukumbu la Torati wanaitwa wazee wa mji, maana wanalinda mji, wanalinda mji kiroho. Kwa hivyo wazee wa kanisa wanalinda mji, ni wazee wa mji. Ukiwa katika mtaa wako inafaa uilinde, hakuna mashambulizi ya kiroho itakuja pale, maana uko pale ni mwombezi. Hakuna roho ovu itatawala pale, maana kuna mtu amesimama katika hiyo mji, kuna mtu anasambaratisha mipango ya mwovu shetani. Ndio maana Israeli waliitwa wazee wa mji. Wewe unaitwa nani? Mji wako watu wanajua Mungu wako. Mji wako mashetani wanatawala. Mji wako mapepo wanatawala. Mji wako inafaa uteke nyara. Hiyo mji umepewa na Mungu. Wakati wazee wamekuwekelea mafuta ya kukufanya mzee, hiyo mtaa yako inafaa umiliki. Ile siku wazee walikupaka mafuta, walikupa idhini ya kutawala hiyo mtaa, ya kuchafua anga na kuiteka kwa ajili ya Yesu Kristo. Mzee wa kanisa ni mji anateka. Tukisoma Kumbukumbu la Torati 19, Kumbukumbu la Torati 19, tukienda pale 12, 19:12. Angalia wazee. Biblia tuambia kwamba in the case the leaders of this town are to send for him, hand him over to the relatives responsibly for taking revenge for the murder.
So they may be put to death. Show him no mercy. Rid Israel of this murderer, so that all go well with you. Kwa hivyo hiyo jina hao walikuwa the elders of town, the leaders of town. Kwa hivyo wewe si kiongozi wa kanisa tu, wewe ni kiongozi wa hiyo mji, wewe ni kiongozi wa hilo eneo, wewe ni kiongozi wa hiyo taifa. Ile siku ulipakwa mafuta ilikupa nguvu ya kutawala hiyo eneo. Ndio maana wanatambuliwa kama wazee wa eneo, wazee wa hiyo mji. 12:18. 12:18. Maandiko yanatuambia the town leaders are to take husband and beat him. Kwa hivyo wanaitwa wazee wa mji. Hao wazee walisaidia Musa sana. We mchungaji, unapenda tu kufanya mambo yako, utachoka, utalemewa. Ndio maana Bethuel, baba mkwe wa Musa, akamwambia teua wazee wakusaidie kwa kazi. Hao wazee wakusaidie kwa kazi. Tafuta wazee wamejazwa na Roho, tafuta wazee wanajua maandiko, tafuta wazee wenye hekima wakusaidie kwa kazi. Kwa hivyo kanisa, siku ya leo, kama hujateua jopo la wazee, nimekupa mwongozo, fanya hima, maana kanisa yako itabobea, itapata nguvu kulingana na idadi na uwezo ya wazee ambao umeteua. Kwa hivyo wapendwa, kama we ni mzee wa kanisa, nipigie simu popote pale ulipo, nipigie simu. Niko na somo ya uongozi, nitakuelekeza yale mambo itakusaidia katika huduma. We ni mchungaji, hujafanya theolojia, nipigie simu, nitaweza kukusaidia. Wale ambao ni wanafunzi wetu tayari wanapata msaada, kanisa zao zinafanya vyema. Using'ang'ane peke yako, na hii elimu ni ya kusaidia kanisa. Madhumuni ni kusaidia kanisa. Kazi ya Bwana iendelee. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu mwema kwa ajili ya somo ya siku ya leo. Umetufunza Bwana kuhusu wazee wa kanisa. Baba, tuwezeshe wakati wateua, Roho Mtakatifu wa Bwana tuongoze, na viongozi wa kanisa Baba, wape hekima, wape uadilifu na uwajibikaji, wawezeshe Bwana, wakupe sifa, waweze kufundisha neno lako kwa njia sahihi. Katika jina la Yesu tuomba na kuamini, amen. Wapendwa, kuona video na vinginevyo viko pale YouTube. Nenda moja kwa moja YouTube, anwani ikiwa Erick Sublime, ERICK SUBLIME. Erick Sublime inasalia kwa anwani yetu, na Bwana atakubariki, atakuhifadhi, atakutendea mema. Tuko katika mtaa ambaye inaitwa Mukuru kwa Njenga, katika kando ya hospitali itwayo Our Lady of Nazareth, Our Lady of Nazareth Level 4 Hospital. Tutapata pale, njoo tushirikiane, tufanye ibada na tukue na mambo mazuri ambaye Bwana anaachilia kwa wakati wetu. Ukisema mtumishi wa Mungu, nimeguzwa na hii neno, nataka nisimame nawe kwa hali na mali. Umekaribishwa kwa moyo mkunjufu, kwa mikono yote miwili. Unaweza kufanya hivyo kupitia M-Pesa. Nambari ya M-Pesa inasalia kuwa 0725 102 528. 0725 102 528. Nimesema kwamba tuko na chuo ambayo tunafunza somo kama theolojia, uongozi, mambo ya ndoa na mambo ya kibiashara. Nitumie barua pepe mountmoriahcenter@gmail.com, mountmoriahcenter@gmail.com, na bila shaka nitakupa maelezo zaidi vile unaweza kujiunga nasi na utaweza kusaidika katika maisha yako. Na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi, itakuwa fursa ya kipekee kukutana nawe tena, kusikia kutoka kwako, na vile vile pia tu, popote pale ulipo, tafuta uso wa Bwana wakati ambapo anapatikana, na utapata ushindi katika kila nyanja. Mungu akubariki, Mungu akuhifadhi hadi wakati mwingine. Masalam.